Barely a day after the opposition coalition went to court to dispute the awarding of a 2.5 billion shillings ballot printing tender to a Dubai-based Al Ghurair company, Deputy President William Ruto now says the opposition may not be ready for the August general election after all.
Mimi nataka niwaambie hivi, wale tunashindana na wao, wale watu ya kitendawili, mnasikia leo wanasema ya kwamba wataenda kotini kupinga kuchapishwa kwa ballot papers. Mnanielewa? Na sasa ni wazi, it is now obvious and apparent that our competitors are not ready for the elections on the 8th of August.
Ruto said the litany of cases filed by the opposition targeting the electoral body seem a well-calculated scheme towards frustrating the electoral process and delay an impending defeat by Jubilee.
Hawa watu ni wazi hawako tayari kwa uchaguzi wa tarehe 8 mwezi wa 8. Mimi nataka niwaambie, if they are not ready for this election, there is another election in 2022. Wawachane na hii, tupitishe Uhuru Kenyatta, wajipange ya 2022, wakutane na mimi huko.
He, however, said the election will go on as scheduled with or without the opposition.
Na hakuna lazima kwa uchaguzi. Kama hawataki hii uchaguzi ni sawa, tutafanya uchaguzi alafu tutakutana na hawa mbele. Tunaelewana wenzangu?
And cognizant of the ongoing supremacy battles amongst parties supporting the candidature of President Uhuru Kenyatta but are sponsoring candidates for various positions, Jubilee leaders would make it very clear where their bread is buttered.
Makutano, mimi nasema ya kwamba nikiwa hapa niko nyumbani. Tuko na viongozi hapa na mimi nawaomba, kwa sababu mtu hawezi fanya kazi peke yake. Kweli ama sio kweli? Mimi nawaomba muwaunge mkono.
West Pokot gubernatorial aspirant got the full backing of the leaders.
Musichezeshwe karata hapa ati iko mtu anaunga sijui Jubilee mbele, haungi Jubilee pande hii, anaunga Jubilee kona ile, ati anaunga Jubilee kona ingine. Hiyo ni siasa duni, hakuna nafasi katika Kenya ya sasa. Tunawaambia tuna support Kachapin na tunasema Kachapin na go.
The move is likely to irk KANU supporters coalescing around their candidate, Professor John Lonyangapuo. The two sets of fans had engaged each other in running battles at Makutano Market in Kapenguria, with each keen to take center stage ahead of the president's visit. Achola Simon, reporting for Channel 1 News from West Pokot County.